Tuendelee na Kurasa. Mkurugenzi wa mtandao wa jinsia Tanzania TGNP Bi Lilian Liundi amesema kama kila mtu atasimama kwa nafasi yake, basi vitendo vya ukatili wa kijinsia hapa nchini vinaweza kutokomezwa. Akizungumza jijini Dar es Salaam leo kuelekea maadhimisho ya siku 16 za kupinga vitendo vya ukatili wa kijinsia, Bi Lilian Liundi amesema viongozi wa serikali na wananchi kwa ujumla wana nafasi kubwa ya kutokomeza vitendo hivyo iwapo tu watasimamia kikamilifu.
Tukiangalia ripoti ya idadi ya watu duniani ya mwaka 2019 inaonyesha kwamba takriban asilimia 35 ya wanawake duniani wamekutana na aina za ukatili, udhalilishaji wa kingono katika maisha yao. Hiyo ni idadi kubwa sana. Ripoti hiyo inaendelea kueleza kwamba nchi nyingi ambazo zimekuwa na takwimu za vitendo vya ubakaji zinaonyesha kuwa asilimia 40 ya wanawake waliokutana na ukatili wa kingono wameomba msaada, wengine wamekaa kimya. Kitaifa, takwimu za ripoti ya Kituo cha Haki za Binadamu pia inaonyesha kwamba mwezi Aprili mwaka 2019, inaonyesha kwamba kutokana na taarifa za polisi wanawake 1218 wameripoti kufanyiwa vitendo vya ubakaji kati ya Januari hadi Juni 2018.